Shetani aliniponda kama tope la mchanga, akaja Mwokozi Yesu kanitoa matopeni. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Nimeshapatana naye, niko mwake ubavuni, nampenda anipenda, kwake katusibanduki. Mnaonuna nuneni, hayatonibabaisha, mnaosema semeni, hayatonitia homa. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Hata kwenye josi zangu naota upendo wake, natamani kila leo niuone sura yake. Hatayo maneno yake Bwana Yesu yanitosha. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Pendo lake Bwana Yesu kwa hakika la ajabu, alijitoa maisha sulubiwe msalabani, hata na taji ya miiba walimfika kichwani. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Akufaae kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Shetani aliniponda kama tope la mchanga, akaja Mwokozi Yesu kanitoa matopeni. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Woo! Marafiki ni wengi, lakini kunaye mmoja anaitwa Yesu Kristo, ndiye rafiki wa kuaminika. Halo, tafute rafiki huyu, anatosha. Yohana 3:16, Mungu akampenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, kila amwaminie asipotee, apate uzima wa milele. Basi muamini huyu rafiki Yesu, usije ukapotea kwenye ziwa la moto. Ndugu yangu, dada yangu, mama we, baba, Yesu